Kuna kitu kikubwa sana huwa kinazuia maombi. Moja ni kitu kinachoitwa kutokusamehe, unforgiveness.
Kutokusamehe.
Na kutokusamehe sio udhaifu, ni vita.
And unforgiveness is not weakness, but it's a battle.
Unforgiveness is not a weakness.
Kutokusamehe sio udhaifu,
It's a serious spiritual warfare.
ila ni vita ya kiroho.
Usiposamehe hakuna namna Mungu atakusaidia,
If you do not forgive, there's no way God can help you.
wala hakuna namna Mungu atakuona.
There's no way God can see you.
Na ni rahisi sana hapo ulipokaa ukasema, mchungaji, hata Mungu anajua sina neno na mtu.
And it's very easy for you to say, where I'm seated, I have no word with anyone.
Lakini naomba utumie dakika moja ujichunguze.
But I want you to use 1 minute and reflect on yourself.
Nani amekukwaza?
Who has offended you?
Wengine mna permanent makwazo. Yaani kuna mtu ambaye hapa nilivyosema tu na mnaona ni fulani, huyu tu ni fulani ndio yuko mbele yangu.
Others, you have permanent people who have provoked you in front of you.
Wengine ni mpaka uanze kufikiria na kutafakari sana,
Others is until you start meditating deeply.
kwa sababu unasema hata Mungu anajua mimi sina neno na mtu.
For you say, even God knows I have no word with anyone.
Lakini pasiwepo na mtu anayesema kwa kweli sina neno na mtu.
But there shouldn't be a person saying,
Kuna wengine ambao umewapuuzia tu, unasema huyu sitaki tena, nimempuuzia yani,
there are others that you've just ignored.
lakini kwa kweli hujasamehe, umepuuzia lakini hujasamehe.
But surely, you've not forgiven. You've just ignored, but you've not forgiven.
Yesu alisema ikiwa umeleta sadaka yako madhabahuni
Jesus said that you've brought your offering to the altar
na una neno na ndugu yako,
and you have a word with your brethren,
iache hiyo sadaka, nenda kapatane na ndugu yako, kisha uje utoe sadaka.
leave that offering. Go and make peace with your brethren.
Alikuwa anamaanisha stopisha taratibu za ibada, kwa sababu wakati ya Yesu, wakati anafundisha, wakati wa Yesu ni agano la kale, na kwenye agano la kale ibada ilikuwa inatafsiriwa kwa sadaka.
Then money. He meant when Jesus was teaching, while that was the Old Testament. In the Old Testament, worship was translated by offering.
Yaani njia ya kwanza ya mwanadamu kumwabudu Mungu ilikuwa ni kwa njia ya sadaka.
The first way of worshiping God was through offering.
Kulikuwaga hakuna haya makusanyiko, Bwana asifiwe sana.
There are no gatherings.
Inua mikono useme ni Bwana, ni Bwana. Alafu kuna mchungaji wa somo la sadaka, Bwana asifiwe, toeni, amina. Alafu kuna saa ya shuhuda.
Then there's the pastor for
Haya yote ni matokeo ya msalaba.
all this is the result of the cross.
But from the beginning, kuanzia mwanzo, people were worshiping God by giving.
From the beginning, watu walikuwa wanamwabudu Mungu kwa kutoa.
Na ndio maana ibada sio ibada mpaka sadaka.
That is why worship is not worship until offering.
Kwa hiyo Yesu alipokuwa anasema unapokuja madhabahuni na una neno na ndugu yako, iache sadaka madhabahuni, maana yake ni kwamba anawaonyesha your worship is nothing if you have anyone in your heart.
Ibada yako sio kitu kama una mtu yote.
Kwa hiyo ndio maana utakuja kanisani kuanzia Januari mpaka Disemba, utafunga tatu kavu 20 40,
That's why you come to church from January to December. You fast 3 dry, 40, 20.
lakini ile hali ya kutokusamehe ulionayo moyoni
But the unforgiveness you have in your heart
inapinga yale maombi na ile bidii unaoifanya kwa Mungu.
hinders your prayer and the efforts you make.
Yawezekana kabisa ukijikagua ukasema sina mtu.
When you reflect yourself, you say, I have no one.
Wengine hapa hamjasamehe mama zenu,
Others, you have not forgiven your mothers.
mna uchungu nao.
Yes, you have bitterness with them.
Ni kweli umeshaolewa, uko kwenye ndoa yako kabisa, lakini kuna vitu mama yako amekufanyia na upatani naye ndani kwa ndani, mpaka umefika sasa mimi na mama hatuendani.
It is true you're married. You're in your marriage. But there are things your mother has ever done and you do not reconcile with her. And you just say, to me and my mother, we do not collide.
Kumbe umeshindwa kusamehe na una habari, wewe unaona hauna shida,
But you've failed to forgive. And you think you have no problem.
you don't even know.
Huna habari.
Wengine ni baba zenu kabisa, hujasamehe lakini una ibada.
Others, it's your father. You've not forgiven, but you have worship.
Naongea hivi ili kwamba hata huyu anayesema mchungaji, mimi nafikiri sina mtu, ajikague tena.
I'm talking like this so that that person who says, I have no one, to reflect again.
Huyu anayesema mchungaji, mimi sina ugomvi na mtu,
That he will say, I have no conflict with anyone.
kwa hiyo sioni sababu ya kumsamehe yoyote.
I don't see a reason to forgive anyone.
Kwanza wengi wa namna hiyo nagunduaga ndio wanafiki, wana mambo mazito mioyoni mwao.
Most of those people are hypocrites. They have heavy things in their hearts.
Ujaona watu wamekaa katikati ya ugomvi, unasuluhisha ugomvi wao, wanasema mimi sina shida naye.
You've seen people in conflict and they're reconciling and they say they have no issue.
Unajua kuonaga watu namna hiyo, nimeshamsamehe. Kama mmemsamehe mligombana nini? Kwa nini mmefika hapa?
Say you have forgiven. Why have you reached where you have?
Mbegu ya kuzimu imeugeuza moyo wako, una habari?
The seed of hell has changed your hearts and you have no known.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Unajua ni rahisi sana kusema hapa samehe mtu, alafu kuna mtu akasema mimi sina neno na mtu.
It is very easy to say forgive someone and someone says, I have no ill with anyone.
Kwa hiyo akachukulia rahisi namna hiyo, kwa hiyo na ikawa ni njia ya adui kuzuia maombi yake.
And take it simply like that, and it's a way of the enemy to hinder their prayers.
Unaona mtu kabisa hawaelewani, hawaongei vizuri, hawana mapatano,
You see a person, they're not in alignment,
fahamu zao zimeharibika.
their mind is distracted.
Kama ni kwenye familia unakaa nao hata unawaambia hebu badilika, hebu sameane, nasema mimi nisameane naye nini?
In family,
Mimi nishamalizana naye.
when you reconcile, they say they don't have issues.
Lakini huku moyoni kumekaa namna hii. Kutokusamehe kunapinga ibada yako.
Unforgiveness hinders your worship.
Hata kama utalia na machozi mbele za Mungu,
Even if you cry before the Lord,
lakini yale maombi na sadaka zako zinakosa maana. Naomba utembee na podo la msamaha, mfuko, begi la msamaha, podo la msamaha.
may you walk with a bag of forgiveness.
Yaani mtu anakukosea unachomoa, unamwambia chukua msamaha.
Bag of forgiveness. When someone offends you, you give them forgiveness.
Wewe unakaa na mtu lisaa moyoni, wakati unaaboti shuhuda zako.
You stay with a person for an hour in your heart while you're aborting your testimonies.
Kila unapopatwa na uchungu kuna kitu cha kiroho unakizaa kabla ya muda.
Every time you feel bitterness, there's something spiritual that you're aborting before time.
Yaani kuna kitu bila we kujua unakipoteza rohoni.
There's something. Without you knowing, you abort it in the spirit.
Halo, unanielewa? Yaani unazaa kabla ya muda. Adui anakuletea mtu.
I had 8 months. The enemy brings you a person.
Na Bwana akinipa nafasi nitawaonyesha kuna njia kama 8 za roho chafu kufanya kazi kwa watu. Moja ya njia ni kutokusamehe.
When people. One of the ways is unforgiveness.
Popote mtu anaposimama bila kusamehe,
Wherever a person stands without forgiving,
anavuta mapepo na mashambulizi ya nguvu za giza kwenye maisha yake.
he draws in dirty spirits.
Hasara nyingine ni mbaya ni kwamba unazaa kabla ya muda.
Another loss is that you are bought before time.
Kabla ya muda unazaa.
Before time, you're bought.
Maskini ya Mungu, ile mimba ya huduma ulioitunga kwa muda mrefu.
That pregnancy of ministry that you've had for a long time.
Kimwambia Mungu nisaidie, nataka nikuabudu katika roho na kweli.
Asking God that I want to worship you in spirit and truth.
Nataka niende mbali kupitia wewe Bwana.
I want to go far through you, God.
Alafu adui anamuinua mtu kutoka huko kuzimu,
Then the enemy rises a person from hell.
mwingine hata asiyejua afanyalo. Yaani anafanya kitu ambacho ni pepo limemvaa, sio yeye.
Others don't know what they are doing. Does what the spirit instructs them to do with not himself, and destroys you.
Alafu anakuharibu. Baada ya muda kile kitu ulichokitunza kwa muda mrefu
After a while, the thing that you preserved for a long time,
is like you abort it.
unakizaa kabla ya muda.
Njia nyingine nitakuonyesha
Another way I'll show you
ni hizi dhambi za siri. Wewe ambaye unashutumiwa kutokusamehe,
that you who is accused of unforgiveness,
na hata wewe ambaye unajihisi ya kwamba husiki na kutokusamehe, eh?
and that you who feel that,
You are not involved in that angle. Tena wewe usiyejiona unayojiona uhusiki wewe,
you who see you're not concerned with that angle, you have a bigger problem.
ndio una tatizo kubwa.